Bwana mtazamaji wa Kishamba TV, karibu tena siku nyingine tutakutana hapa. Tunasema ni wiki ya dabi ya Simba na Yanga, wiki ambayo purukushani ishaanza kuwa nyingi kwelikweli. Baada ya hizi timu katikati hapa kucheza michezo hapa na pale, sasa timu zote zinakwenda kukutana. Mimi naitwa Juma Ayo, kama nilivyokuambia, leo ninaye mgeni hapa, Mtanzania mwenzetu hapa tena wa nyumbani kabisa. Jovanis, karibu sana bwana.
Asante sana bana.
Karibu sana kwenye studio zetu za Kishamba na pole na safari, umezunguka, ulikuwa Europe, wanaendeleaje lakini?
Asante sana. No, Europe is good. Europe sasa hivi ni winter na toka jana kwa mujibu wa maisha yao wamebadilisha saa, kwa hiyo wamerudisha saa nyuma, kwa maana ya kwamba wameongeza muda wa kulala, alafu muda wa kuamka umekuwa kidogo unapungua. Kwa hiyo walikuwa wanawahi kuamka, sasa hivi watachelewa kuamka kwa sababu wamerudisha saa nyuma.
Kuamka. Okay. Amerudisha ndo winter yenyewe.
Ndo winter hiyo. Summer wanawahi kuamka, winter wanachelewa kuamka.
Okay. Sisi huku hatuna hizi, sisi tunalala tu na tunaamka tu.
This is Africa.
This is Africa.
Ndo kwetu hapa.
Bwana, wiki hii ni wiki ya Simba na Yanga. Hii ni dabi kubwa sasa hivi ukitazama Afrika ni moja ya dabi ambayo inazungumzwa kwa ukubwa wake ukiachana na dabi zingine ambazo tunaona katika nchi zingine. Wewe ni mshabiki kwanza na mwanachama wa Yanga, una hadi kadi ya Yanga. Wiki hii mnacheza na Simba. Kwanza joto la mechi hii baada ya kutua tu nchini unaionaje?
Kwanza nikwambie, kwangu mimi Yanga ikicheza huwa ninakuwa na pressure full time mpaka mpira uishe.
Full time pressure.
Yaani mi full time, kama juzi tumecheza na Azam, mimi sikula. Nakutaka nikwambie ukweli, sikula kwa sababu tumefunga, wakafunga, wakatutangulia na nini. That was awful.
Walipopiga la pili pale.
Yani nilipata mimi sikula, nataka nikwambie sikula. Na mimi ikifika saa 12, baada ya saa 12 siwezi kula tena. Yaani baada ya saa 1 siwezi kula. Lakini mpira ulienda kidogo late na pressure ilikuwa kubwa, sikula. Lakini baadaye nilipata unafuu taratibu mpaka kulala asubuhi nikawa niko fresh.
Sasa hapo ni Azam tu. Kwa mnyama hapa pressure si ndio itakuwa kubwa kuliko kweli?
Mimi ni mzoefu wa kuangalia hizi dabi za Simba na Yanga. Na mimi wewe tuko wote kwenye group kule.
Ndio.
Unaona huwa tunaongea na vijana wa Simba na vijana wa Yanga. Mimi kwangu mimi mpira uwe ni dabi ama sio dabi, huwa naongea sana baada ya mpira kumeisha, kwa sababu kwenye mpira anything can happen at any time unexpected.
Kuisha ndio.
Ndio niko namna hiyo. Sasa juzi tumeona dabi, kwangu mimi dabi kubwa kuliko zote ni imeshapita. Hii nyingine Simba na Yanga nadhani ni utani tu, lakini dabi yenyewe imeshapita kwa sababu uliona jinsi watu walivyokamia, mambo waliotufanyia na nini, lakini in the end a best team won. Kwa hiyo best always winning. Hii ya Simba na Yanga is a bit trick. Kwanza sitegemei kuona ufundi wa Pira Gamondi linaloongewa, wala sitegemei kuona ufundi wa yule jamaa mwingine wa Simba anaitwa mpira wao si unaitwaje?
Robertinho. Robertinho. Yeah, objective si.
Si Pira objective sijaona. Sitegemei kuona hayo kwenye mpira wa Simba na Yanga kwa sababu kwanza tension ni kubwa.
Yeah.
Tension ipo tu yani, hata mimi tu hapa nikitembea tu nikiwaza kwamba kuna tarehe 4, yani nashindwa kuelewa yani kutatokea nini, lakini kwa hiyo hiyo tension ambayo unaona mimi ninayo, I'm sure the same feeling kwa wachezaji na matokeo yake yatapelekea mpira kutokuwa mzuri sana. Atakayeshinda atashinda, lakini siamini kwamba hiyo ndio inakuwa derby. Derby ilishapita.
Kuna dabi za huko nyuma zimewahi kupita. Wewe sasa ni mzoefu kidogo, umeangalia mpira mingi sana. Dabi za nyuma na ya siku za karibuni, kuna utofauti wote ambao unautazama hasa Simba na Yanga wanapokuwa wanakutana?
Mimi nimeanza kuangalia mpira toka nyakati zile za wakina Kenneth Mkapa anacheza siku za nyuma, wakina Kizota.
Ndio.
Mimi siku ile Eddie Lunyamila tunapiga na Ahali, tunapiga goli 2, tunarudi katikati, nilikuwepo kiwanjani mimi. Eddie Lunyamila wakati ule.
Ndio.
The era has changed. The era has changed kwa maana ya kwamba huko nyuma tulikuwa tunacheza mpira, sidhani kama ulikuwa ni more professional, ile ulikuwa unacheza mpira, dabi inakuwa dabi kweli kweli. Na sasa hiyo ilikuwa ni kuwa dabi nzito kwa sababu wachezaji wetu wote ni wa ndani hapa. Nyuma nyuma huko hatukuwa na watu wageni wageni, najua. Tulikuwa sisi wenyewe.
Ndio. Sisi wenyewe.
Sasa this time around mambo yamebadilika kidogo.
Ndio.
Ni dabi, tuna watu mafundi mle ndani, wa kutoka nje, wa kutoka wapi. Nikitaka kuongea dabi ya kina Athman Juma Chama Jogoo ya sasa hivi, Nyakati zimebadilika. Ile ndo Mzee Mwinyi alisema kila wakati na kitabu chake. Mi nadhani nibakie kwenye kitabu cha sasa hivi, cha nyuma ilikuwa ni kwa mazingira yale ya nyuma.
Kitabu chake.
Kwa hiyo kuna tofauti kubwa sana. Tofauti kubwa sana. Kwanza siku hizi imeenda ikipungua. Zamani kwenye dabi kama hizi mimi nilikuwa siendi kiwanjani, nilikuwa nimevaa Yanga alafu nikakaa kwenye jukwaa la Simba ikakubalika.
La Simba.
This time around naona utamaduni ule wa kupigana pigana ule unaisha.
Watu wanajichanganya.
Kwa sababu nadhani watu wanapata sensi ya mpira kwamba mpira ni furaha, mpira ni afya. Na kwenye mpira hasa mpira kwenye michezo na hasa michezo aina tatu: mpira wa miguu, ngumi na Miss World hizi miss haya. Humo kuna siasa kubwa mno. Kuna siasa za nchi na nchi, kuna siasa za ndani kwenye hizo nchi zenyewe, na kuna siasa za mtu na mtu kwenye nimesema mpira wa miguu, nimesema ngumi na kutafuta walimbwende hao.
Walimbwende.
Kuna siasa kubwa. Sasa siasa ambayo naona sasa hivi inatusaidia sisi sasa hivi ni hii kwamba I accept mshabiki wa Simba kukaa na mimi, tunapakiana kwenye bodaboda moja, tunakwenda mpirani, tunarudi, aliyefungwa anamcheka mwenzake, lakini mnakwenda.
Nani? Tunakunywa pamoja ndio.
Hiyo ndio naona sasa hivi ndio tofauti tofauti. Nyuma kidogo ulikuwa ukifanya namna hiyo unakaribisha kifo. Kwa hiyo yes, kwa mazingira hayo yes, lakini kwa maana ya kusakata kambumbu kiwanjani kila wakati na kitabu chake. Wakati huu ulikuwa tofauti na wakati huu ni tofauti.
Hebu tuongelee wachezaji wa kigeni ambao wanaonekana sasa hivi wanakuja sana kwenye ligi yetu na wanasajiliwa na hizi hizi timu kubwa za Simba na Yanga.
Sawa.
Kuna kitu unakiona kama wamekiongeza cha tofauti?
Mpira wetu umepanda ni kwa sababu pia ya ufundi wa hao wageni ambao tumekuja nao. Na uzuri ni kwamba wageni wanaokuja hapa wanajaribu sana kusaidia kuleta ushindani hasa kwa Simba na Yanga na Azam na sasa Singida United na nini. Singida United na nini. Lakini pia wakifika hapa wanajifunza kwamba hapa pana mpira. Angalia wachezaji wakubwa wako Yanga anafungwa ni hefu. Angalia wachezaji wakubwa wako Simba, SBS, Singida Big Stars wanasimamisha mpaka tunafanya mazongoto zongoto watu washinde. Kwa hiyo yes, kuna tofauti. Kwanza ni kwamba wameleta chachu kwenye mpira wetu, na zile chachu ambazo wanakuja nazo kwenye hizi timu hizi zinasababisha na watoto wadogo hawa wanaotaka kujifunza mpira wanajifunza kutokea kwao kwamba nicheze niwe kama mtu fulani. Kwa hiyo tunajikuta mpira wetu umepanda, tunajikuta pia na vijana wetu wanakuwa na moyo zaidi wa kutaka kucheza kama mtu fulani. Kwangu mimi naona kuna kitu kimeongezeka kwa maana ya kwamba kutengeneza mazingira kwa sisi wenyewe kuona mpira mzuri na vijana wetu kujifunza toka kwao. Lakini kwa upande mwingine wanatumaliza. Kwa mfano ukiangalia timu yetu ya taifa sasa,
Hapo sasa kwenye level ya timu ya taifa.
kwenye level ya timu ya taifa sasa tunashindwa kwenda. Tunashindwa kwenda kwa sababu karibia watu wote wazuri tunaotegemea kwenye haya mambo
Watu wageni.
ni wageni.
Nadhani hili sana linakuwa mtambuka kidogo, sasa tukaja na mdahalo kuona namna gani tunaweza tukaboresha timu zetu za taifa. Tumalize malize sasa dabi ya Jumapili. Wewe unasema unasubiri mpaka kipenga cha mwisho kilie, wewe mwenyewe una pressure, lakini mnyama unaweza ukamtandika Jumapili.
Simba anafungwa tu. Yani ni hivi, Yanga wanatakiwa wakae chini watulie. Wacheze mpira wao tu. Halafu labda tu niseme honestly, waamuzi sio wakishukutwa peke yake, waamuzi wote kwenye hii nchi.
Waamuzi kwa ujumla.
Makosa ya kibinadamu yapo, lakini nadhani it's getting too much. Hii inatuondoa kwenye utaratibu mzuri ambao tumezoea kuona, utaratibu mzuri wa kuona timu nzuri zinacheza. Waamuzi waache, hata kama Yanga amefungwa na timu ndogo Kagera Sugar na nini, tusitafute nafasi ya kumsababisha Yanga ashinde. Ndio mpira, yani ukisikia kwamba mpira umekuwa, ndio pamoja na hayo kwamba mdogo wewe utasajili wakubwa kubwa nini, mdogo anaweza akakupiga na ukatulia.
Ana uwezo wa
Sasa mimi naomba waamuzi, mpira wetu kwa kweli ni mzuri, na labda TFF wanajitahidi sana au wamejitahidi kwa kadri walivyokuwa, lakini TFF kwenye hili la waamuzi hili waliangalia vizuri sana. Haiwezekani watu wanapiga kelele tu kila mara kila mara kila mara,
Analalamikiwa waamuzi tu.
wanalalamikiwa waamuzi tu. Watu hawalalamiki TFF, walalamiki na waamuzi tu. Hapana, Kuna haja ya kuangalia waamuzi. Mimi nategemea Jumapili naiombea Yanga ishinde. Mimi naiombea Yanga ishinde.
Lakini waamuzi wawe fair.
Waamuzi wawe fair. Yanga ishinde, tutetee klabu, tusonge mbele. Ila sasa kwa dabi ya Simba na Yanga, dabi ya Kariakoo, nina kautaratibu kangu kale ka siku zote, nakuwa na akiba ya maneno.
Humalizi maneno.
Those are giants. Anything can happen at any time. Kwa hiyo ukianza mimi takupiga ngumi, si nini, si nini, pira pira Gamondi, pira si objective no. Mpira kwangu mimi ni dakika 90, na hasa hasa inapokuja kwa Simba na Yanga. Baada ya hapo naweza nikarudi hapa tena tukadiscuss tena kilichotokea. Lakini I wish them all the best, lakini naiombea Yanga zaidi kuliko Simba, tupate ushindi.
Na mchezaji gani ni unamkubali sana?
Well, tukienda kwa upande wa Simba, kuna wachezaji wawili ambao mimi nawakubali sana, yaani hata sitaji kumuonya. Kuna huyu Mohamed Hussein namba 3 wa kwao huyu Mohamed Hussein huyu Huyu ndo anaitwa Shabalala, sijui Shabalala.
Shabalala.
Mimi ninajua tu namba 3, majina hata siwajuagi, lakini angalau huyo namjua kwa sababu namfuatilia. Is a very good defender. Lakini pia Chama.
Chama.
Chama is a good player and he is a bit arrogant sometimes. Labda nadhani is the best among all, lakini he's a good player. Hao wawili kwa upande wa Simba, wala sina hata jambo la kusema hii ni michezo na being fair. Lakini kwa upande wa Yanga kila mtu ni fundi. Nani ambaye sio fundi pale kwa mfano? Nani?
Kila mtu kule fundi.
Sasa nani ambaye sio fundi pale mzee? Kila mtu ni fundi. Yaani Yanga, yani kila mtu ni fundi.
Mwanzo mwisho watu wote ni
Sasa pale nimseme nani kwa mfano?
Bwana, hapo sasa ninakuachia wewe. Kwa sababu una
Mimi timu ya Yanga kila anayeingia ni fundi.
Timu nzima ni mafundi.
Anayetoka ni fundi.
Fundi.
Labda tu kwa wageni hawa wawili, kwa mfano Konkoni ni mpya bado hajaendana na kasi ya timu.
Haja click.
Konkoni ya huyo bado, na the other guy yule Ngushi, si Mangushi si Mgushi, bado kidogo tu hapo.
Ngushi.
Lakini nani?
Makudubela vipi? Yuko vizuri Makudubela.
Sasa Makudubela nadhani he's also too old but he's a good guy. Juzi nimemwona zile mbili tatu zile.
Mbwembwe.
Anajua ni kizuri. Kingine anachoweza kunivutia mimi Makudubela ni kwamba ana kasi. Yaani atakuachia, ana kasi na ana akili ya mpira. Yaani unajua unaweza kuona unamwona anaangalia mpira lakini anakupa pasi ambapo hukutegemea. Lakini kuna yule ambaye yuko hivi pale Azam kocha wao hajui kumuita jina, anamuita hivi, yule wa hivi.
Pacome.
Yule nao unajua tu anakimbia hapa, kumbe mpira anataka kupiga huko. Kwa hiyo Simba kila mtu ni no, Yanga kila mtu is the best.
Yanga kila mtu ni
Lakini Simba they have only two guys.
hao wawili. Hao wawili.
Labda na goalkeeper kale ka bwana mdogo ka Ali, nadhani Ali. Yani ni kijana mdogo, ni mzuri. Hiyo ndio football. Mtu mzuri anafanya kitu kizuri lazima mkubali.
Lazima nikubali.
Lakini Simba wawili tunakubali.
Basi bwana, mimi nadhani tukutane Jumapili, alafu baada ya Jumapili tutarudi tena kukaa hapa tujadili mechi ilivyokwenda.
Mimi nakushukuru. Naishukuru Kishamba TV na hata ndugu zangu hapo walionipokea hapa.
Kishamba TV.
Tuombeane heri.
Kabisa.
Naiombea sana Yanga ishinde, sana ishinde, alafu hata kama ikitokea tumetoa draw, hata kama tukipoteza, bado nitarudi hapa tuongee, kwa sababu hiyo ndio michezo.
Hiyo ndio michezo.
Na mimi naamini katika dakika 90, japokuwa tu kibinadamu nasema tutawapiga tu, lakini mpira una namna yake ambavyo unavyokwenda. Kwa hiyo naamini kwenye dakika 90, naamini kwenye michezo. Hizi ngenga ngenga hizi tutakufunga na nini ni kawaida, lakini naamini kwenye dakika 90 mimi.
Kabisa. Basi hapana shaka hii ni wiki tu tumeanza wiki ya Simba na Yanga. Mechi itapigwa katika dimba la Taifa kwa Mkapa pale. Nani ataibuka mbabe? Jovenus amejaribu kuzungumzia yeye mtazamo wake anavyoona Simba na naye anavyoona klabu yake ama timu yake ya Yanga. Mimi naitwa Juma Ayo, tukutakia wakati mwema. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment pindi ambapo unakutana na taarifa zetu mbalimbali, na endelea kutufuatilia pia kupitia Instagram page yetu ya Kishamba Media kwa ujumla wake. Mimi ukiniandikia kupitia mitandao yangu ya kijamii Juma Ayo, Instagram, Twitter ama X, pamoja na mitandao mingine kama Facebook na kadhalika. Nikutakie siku njema. Nyuma ya kamera ni Claudio. Bye bye.